Mapenzi yake Yesu tena yakatimizwe asubuhi hii. Tunamshukuru yeye aliye Baba, aliye Bwana, aliye Mungu mkuu na mfalme wa falme, aliye Mwokozi, anayetupenda na kutujali. Karibu sana katika ibada hii njema kwa asubuhi tena katika siku hii. Jina lake Yesu likatukuzwe na mapenzi yake Yesu yakaendelee kutimizwa. Hongera kwa kufika asubuhi tena. Mshukuru Mungu aliye Bwana wa utukufu na endelea kutenda mapenzi yake kwa utukufu wa jina lake. Yeye ni mwema na mwaminifu sana. Tazama kwamba yeye anatuangalia kwa huruma. Neno lake ni kweli, ni ndio, fadhili zake ni za milele, ukuu wake ni wa milele. Haleluya. Karibu sana tupate kuomba. Baba yetu wa mbinguni, jina lako lenye nguvu sana litukuzwe milele, jina lako Yesu. Asante kwa sababu ya huruma zako na fadhili zako na upendo wako ambao ni mwingi, upendo ambao ni wa milele na milele yote. Tunaomba tena na kukuhitaji tena kwa wakati huu, kwa saa hii, ili yote yaweze kufanyika, yaweze kutendeka katika utukufu wako Mungu Baba mwenye rehema na mwenye neema. Ukatuongoze wewe, ukatushike kwa mkono wako, ukatusaidie, ukatufadhili, ukatuongoze kwa Roho wako Mtakatifu. Asante Mungu wetu, mfalme wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila jina. Ninaomba Roho Mtakatifu tufundishe na tufunulie kwa maandiko haya tupate kuelewa. Roho Mtakatifu tuongoze ili tupate kufahamu, ili tupate kuona kwa wazi katika Roho juu ya neno hili. Baba, tujalie neema yako na uweza wako na nguvu zako katika jina la Yesu Kristo. Amina. Upendano hujenga boma zuri kwao wakae na amani waliookoka, wakae na amani waliookoka. Waliookoka wenye upendo wa Yesu Kristo watakaa kwa amani. Upendano hujenga boma zuri kwao. Upendano unajenga, upendo wa Mungu unatengeneza boma zuri, familia nzuri, unatengeneza jamaa iliyo imara katika Bwana. Kwa hiyo endelea kukaa katika upendo wa Mungu siku zote za maisha yako. Asubuhi Bwana Yesu kwa neema yake anatufunulia jambo moja muhimu sana, sababu ya kupungua au kutoweka kabisa kwa upendo wa Mungu ndani ya watu wengi. Sababu ya kutoweka upendo wa Mungu ndani ya watu wengi. Yesu yeye mwenyewe anatufunulia asubuhi ya leo, anatuonyesha kitabu kile cha Mathayo Mtakatifu sura ya 24. Mathayo Mtakatifu sura ya 24, ukianzia mstari wa kwanza, Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu. Hapo wanafunzi wanamwonyesha majengo ya hekalu, na ninaenda mbele alafu nifikie kwenye mstari ambao nataka tuusome. Yana mstari wa 4, Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Anasema kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, watawasaliti ninyi mpate dhiki. Na wanasema nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Wakati anasema, narudi tena mstari wa 9, wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, ninyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Twende mstari wa 10. Ndipo wengi watakapojikwaa nao watasalitiana na kuchukiana. Mstari wa 11. Na manabii wengi wa uongo watatokea. Twende mstari ule wa 12 sasa. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, hapo ndipo ujumbe ambao Yesu anatufunulia uko hapo. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Mstari wa 13. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana na pole katika hali ngumu, changamoto, machozi, huzuni na hauna raha. Bwana Yesu akupe raha nafsini mwako. Unasikia hasira, hasira, kwa jina la Yesu hasira zikutoke. Hasira mwisho wake ni kutenda uovu, hasira mwisho wake ni mabaya, hutapata faida bali utapata hasara. Kwa hiyo achana na hasira kabisa, achana na hasira. Hasira si nzuri, wachana nayo, weka pembeni hasira. Muombe Bwana akupe faraja na utulivu ndani ya moyo wako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Bwana akurudishie furaha. Wewe ambao unaona huzuni na mzigo na uzito, Bwana akupe wepesi kwa jina la Yesu Kristo, na nguvu zinazoshindana na wewe zikuachie saa hii, ziachie miguu yako, moyo wako, fikra zako na fahamu zako, zikuachilie sasa. Bwana akupe ongezeko jingine, akupe furaha yake, amani yake, akupe burudiko ndani ya moyo wako, akupe utulivu saa hii usikie neno la Bwana pamoja na maombi haya kwa jina la Yesu Kristo. Wezeshwa tena, wezeshwa, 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 tiwa nguvu kwa Roho Mtakatifu. Maumivu yako ya kutoke sasa, kuanzia kichwani mpaka miguuni, mpaka kila mahali kwenye mifupa, maumivu ya kutoke. Uzima wa Yesu ingie ndani yako, afya njema ikujaze sasa kwa jina la Yesu. Karibu tuendelee na neno la Bwana. Sababu ya kutoweka upendo kwa watu wengi katika ulimwengu wa sasa, katika nyakati tulizo nazo sasa, Yesu anafunua waziwazi mambo yatakayokuwa yametokea yanayoendelea. Amesema hapo kuna kusalitiana, amesema hapo mataifa kupambana, kupigana, amesema hapo mambo mengi. Na kikubwa hapa ambacho tunataka tuone sasa, ambacho Mungu ametupatia asubuhi ni hiki kwamba wengi upendo wao utatoweka. Nini kisababu? Sababu Yesu anaieleza, na kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa. Kwa hiyo sababu ni kuongezeka maasi, upendo wa wengi utakuwa umepoa. Kuna kupoa, na ukipoa maana yake mwishowe unatoweka kabisa au unazimika kabisa. Na mpaka sasa hivi tunaposema hapa, kuna wengi ambao upendo wao umetoka kabisa. Kuna watu sasa hivi hawawezi kuwasaidia watu wenye shida kwa sababu ya maasi kuongezeka. Watu wengine wameshindwa kutoa msaada, wameshindwa kuwasaidia wengine. Kwa nini? Wana kumbukumbu za ubaya waliotendewa. Kuna watu matapeli wameingia mpaka kanisani, wameingia kanisani wanajifanya wana shida, wameingia hapo wamedanganya, wameiba. Watu wengi sana wameibiwa, watu wengi sana wamedhulumiwa, watu wengi sana wamedanganywa, na mali zao, fedha zao au vitu vyao vimeondoka, vimepotea, huku hiyo ikiwa ni sababu ya maasi kuongezeka. Kwa kuna watu wanashindwa kufanya kwa upendo sasa kwa sababu ya maasi kuongezeka. Sasa sitaki kusema kwamba iendelee kwa sababu ya kushindwa kusaidia wenye shida, kwa sababu kuna wenye shida kweli ambao wanakuja. Sisi tuendeleze upendo wa Kristo, na cha msingi ni kumwomba Roho Mtakatifu akuongoze kujua huyo mtu anayekuja amekuja kweli, anataka msaada kweli, au ni tapeli tu, au ni mdanganyifu tu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atatuonyesha, atatusemesha, na Roho Mtakatifu akusemeshe wewe sasa, akujulishe sasa. Endelea kumuomba ili katika kusaidia ujue pa kusaidia, ili katika kutoa sadaka ujue unatoa sadaka kweli, na kwamba kweli Mungu ametaka utoe sadaka hapo au kwa huyo au hapo ambako unatakiwa ukatoe, au kwa huyo ambaye atakuwa amekujia. Roho Mtakatifu atatusaidia kujua. Maasi yameongezeka, uasi au uovu, ubaya umeongezeka. Kwa sababu ubaya umeongezeka, basi upendo utapoa. Kwa hiyo tunapewa hili ili tujiadhari, upendo wetu usije ukapoa. Haimaanishi kwamba upendo wetu unatakiwa kupoa au kuwa upendo mdogo au upendo dhaifu. Hii Yesu amaanishi hivi. Maana yake anaonyesha kwamba kitakachokuwa kinasababisha, anasema Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Kwa hiyo hatutakiwi kupoa kiupendo katika upendo wa Mungu, ila sisi wakati maasi yanaongezeka, sisi upendo wetu unatakiwa kuongezeka. Kumbuka Mungu wetu ni Mungu anayesema tuzae na kuongezeka. Kwa hiyo kadri uasi, uovu, mabaya yanapoongezeka duniani, upendo wetu unatakiwa si kuongezeka, ili kuwasaidia wale watu ambao wana huo uovu, wana huo ubaya, huyo jirani ambaye ni mbaya, huyo ndugu ambaye ni mbaya, ambaye amekutendea mabaya. Ndio sababu tukaambiwa tusilipe ubaya kwa ubaya, tusipande mbegu ya ubaya. Usije ukapanda mbegu ya ubaya, utavuna ubaya. Panda mbegu ya upendo, utavuna upendo, utavuna wema, utavuna baraka za Mungu Baba. Ila ukipanda mabaya, ukilipa mabaya, ujue utayavuna mabaya. Ukitengeneza mabaya, ujue utapata mabaya. Ukimtengenezea mwenzako hapo ofisini, hapo kwenye shirika, hapo kwenye siasa, ukimtengenezea mwenzio mabaya, ukimsemea mabaya, lazima hayo mabaya yatakurudia. Na kama si wewe, basi yatawarudia watoto na watoto na watoto, itakuwa inaambukiza, inaambukiza. Kwa hiyo hakikisha unapanda mbegu ya upendo na wala si ya ubaya. Anasema maasi yanaongezeka. Sasa usije ukarudisha maasi, wao usitengeneze maasi, tengeneza upendo. Usiwe ni mtu unayezalisha maasi, bali unazalisha upendo. Hata kama ulikuwa umetendewa ubaya, usije ukapokea ubaya ukarudisha ubaya, utakuwa umepandikiza kwako mbegu mbaya. Na Biblia inasema arudishaye mabaya badala ya mema, mabaya hayataondoka nyumbani mwake. Jihadhari sana hapo katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo upendo kwa wengine umepoa kwa sababu ya maasi kuongezeka. Tujitahidi tutafute namna ya kuongezeka kiupendo, tujitafute namna ya kuongezeka katika utakatifu, tutafute namna ya kuongezeka katika kumjua Bwana na katika kutimiza agizo lake au neno lake ambalo ametuagiza. Tuwasaidie wengine, tuwahurumie wengine, tuwasamee wengine, na tusije tukashindwa kufanya kazi ya Bwana Yesu kwa sababu ya mabaya mengi yaliyozidi, au kwa sababu ya kukatishwa tamaa, au kwa sababu ya kuudhiwa, au kwa sababu ya kutukanwa, au kwa sababu yoyote ile. Sisi tutafute kuendelea kusaidia tu, kufanya upendo tu, kwa huruma tu. Kila ulitendalo litende katika upendo wa Kristo. Hakikisha, hakikisha, naomba nirudie tena sentensi hii. Hakikisha chochote unachomfanyia mtu kina upendo wa Mungu. Usilishe watu sumu, wala usilishe watu laana, wala matatizo, wala hukumu mbaya, wala huzuni, wala hasara, bali walishe yaliyo mema, walishe kilicho chema. Usikubali kulisha watu sumu mbaya, walishe kilicho bora. Kubali kuwalisha kilicho bora. Jina la Bwana libarikiwe sana. Usikubali hata siku moja, usikubali kuwalisha mabaya, bali walishe yaliyo mema. Lisha watu kilicho bora, uwape watu kilicho cha Bwana, na wewe utapokea kilicho chema kutoka kwa Bwana. Kwa usikubali kupokea vilivyo vya uovu, bali vilivyo vyema kutoka kwa Bwana. Nisome tena Wafilipi 1:27. Wafilipi 1 mstari wa 27. Lakini mwenendo wenu na uwe kama inavyoipasa Injili ya Kristo, ili nikija na kuwaona ninyi au nisipokuwapo, niyasikie mambo yenu, kama mnasimama imara katika roho moja, kwa moyo mmoja, mkiishindania imani ya Injili, mkiishindania imani ya Injili kwa upendo. Sababu watu hawezi kukaa pamoja na kufanya pamoja kwa baraka zote kama upendo wa Mungu haupo. Kinachowaunganisha ni upendo wa Mungu. Kinachowaunganisha ni upendo wa Mungu. Kwa hiyo tuendelee na tutafute kufanya kama neno la Mungu linavyotuagiza. Jina la Bwana libarikiwe. Chochote tunachokifanya tukumbuke tunatakiwa kukifanya katika upendo, ili upendo uzaliwe, uongezeke na kuzidi. Haleluya. Kwa hiyo maasi, Yesu anasema maasi yanaongezeka, yameongezeka na yanasababisha upendo kupoa. Tushinde hilo, tulishinde hilo, tunatakiwa kulishinda, lisitushinde sisi. Sababu Biblia inasema Shinda ubaya kwa wema. Tusiushinde ubaya kwa ubaya, tuushinde ubaya kwa wema. Ndivyo neno la Mungu linavyotuambia, ndivyo Biblia inavyotuambia, tuushinde ubaya kwa wema. Yaani maana yake lazima vitofautiane. Vikifanana maana yake inazaliwa mbegu, maana yake umeunganisha, umejiungamanisha, umejiingiza kwao. Kwa hiyo hakikisha kwamba kwako unazaliwa upendo, upendo. Wameleta ubaya, rudisha upendo, ili wao sasa wapandikizwe mbegu ya upendo, alafu ubaya uwatoke katika jina la Yesu. Sema amen. Warumi 8:35. Warumi 8:35. Jina la Yesu liendelee kutukuzwa. Warumi 8:35, neno la Mungu linasema, anasema hivi, ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Naendelea mstari wa 37. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Haleluya! Kwa yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Haleluya! Bwana asifiwe. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka, vyote hivyo havina uwezo wala nguvu ya kututenga na upendo wa Yesu Kristo. Hata nguvu za mauti hazina uwezo wa kututenga na nguvu za upendo wa Yesu Kristo. Hata kukosa fedha hakuna uwezo ndani yake wa kutufanya tutengwe na upendo wa Yesu Kristo. Ila watu wengi sasa hivi wametengwa na upendo wa Yesu kwa sababu fedha hawana, kwa sababu mali hawana, basi wameingia kutenda maasi, wameingia kwenye kufanya kwa hasira au kwa uongo au kwa uzushi au kwa kutapeli. Hata wameuacha upendo wa Kristo, hata wameacha kumgeukia Bwana, wamegeukia vitu ambavyo vitapita. Biblia inasema ni kitu gani kitatutenga na upendo wa Kristo? Maanake ni hakuna. Hakuna chenye uwezo wala uzuri wala thamani ambacho kinaweza kikatushinda katika upendo wa Kristo, kikatutoa kwenye nguvu na kwenye uzuri wa Kristo. Hakuna chochote kinaweza kututoa kwenye uzuri wa Kristo, ila uzuri wa Kristo uendelee kutufanya tuzidi kung'aa na kukaa karibu na Kristo. Jina la Bwana libarikiwe, liinuliwe. Nimekwisha kujua kwa hakika, wala sio malaika wala sio mamlaka, mamlaka iliyopo, mamlaka yoyote, mamlaka yoyote. Sasa kuna watu mamlaka zimewafanya wameacha upendo. Kuna watumishi ambao sheria za dini kanisani, kuna watu ambao sheria za dini zimewatenga na upendo wa Kristo. Yaani wameshindwa kutimiza mapenzi ya Mungu, wanatetemekea watu, wanatetemekea wanasiasa, wanatetemekea wanaowapa fedha. Ni kitu gani kitakutenga na upendo wa Kristo? Maana yake Biblia inasema ni hakuna. Sheria na taratibu za dini au nguvu ya dini isikutenge na upendo wa Kristo. Kama ni kufukuza wakufukuze, kama ni kukutenga wakutenge, kama ni kukuchukia acha wakuchukie sana. Na Yesu ameshasema tutachukiwa kwa ajili ya jina lake. Kwa hiyo hakikisha upendo wa Kristo hauondolewi na chochote. Mng'ang'anie Yesu, mpende Yesu. Maana yake fata anachotaka tufanye, au fata anachotaka anachoelekeza. Usije ukabanwa na maelekezo ya sheria za ajira za dini, za mambo ya kidini ya dunia hii, alafu ukashindwa kutimiza mapenzi ya Roho Mtakatifu. Ni hatari sana, ni hatari. Kwa hakikisha kwamba umetawaliwa na upendo wa Kristo na unamwogopa Yesu kuliko dini na kuliko yeyote. Viongozi wako wa dini usije ukawatetemekea kuliko kumtetemekea Yesu. Mtetemekee zaidi Yesu kuliko kuwatetemekea viongozi wa dini, kuliko kuwatetemekea wenye mamlaka, kuliko kuwatetemekea wenye hela, kuliko kutetemekea matajiri. Tetemeka kwa Yesu, sujudu kwa Yesu, endelea kukaa uweponi mwake siku zote za maisha yako. Haleluya, haleluya. Ni nini kitatutenga na upendo wa Kristo? Ni jambo gani? Ni nguvu gani? Ni uwezo gani? Ni mtu gani? Ni kitu gani kinaweza kikakuondoa kwenye pendo la Kristo? Biblia inatufundisha hakuna chochote, hakuna lolote ambalo linaweza likasababisha likatuondoa kwenye mapenzi ya Bwana, kwenye njia ya Bwana, kwenye kukaa na kumfuata Bwana, kumtumikia Bwana katika jina la Yesu Kristo. Biblia imetuhakikishia halipo, halipo, halipo. Ikiwa kweli upendo wa Kristo umekuvaa, ikiwa kweli umekukaa ndani ya moyo wako, huwezi kumwacha Yesu ukageukia pesa, ukawatetemekea watu, ukaacha kusimamia ukweli, ukaamua kugeuka geuka, alafu unaitwa mtumishi wa Mungu, unaitwa mlokole, unaitwa mtakatifu. Kaa hapo hapo, simama kwenye kweli, uwe na msimamo, usiyumbe yumbe. Mungu hahitaji watu wa namna hiyo. Yesu anasema aliyetia mkono, aliyeshika jembe, aliyetia mkono kulima, alafu akarudi akaangalia nyuma, Yesu anasema huyo anistahili katika ufalme wa mbinguni, huyo hawezi. Maanake Yesu anataka aone umempenda kweli, hauwezi kuangalia nyuma, hata mabalaa yatokee, hata kama ni njaa, hata kama ni kukosa hela, wacha ukose, acha zikosekane, Yesu atazileta tu. Shida watu wanaogopa kuaibika. Hata Yesu aliaibika. Kuaibika si lolote. Kama kuaibika, Yesu atakuja ataondoa. Na kwanza sio rahisi aache uaibike. Na ikitokea umeaibika, anasema mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Heshima yako inakuja, utaheshimishwa na Bwana, atakuvika heshima, atakurudishia heshima, atakurudishia, atakuvalisha tena. Ng'ang'ana na Yesu, tembea na Yesu, kaa nyumbani mwa Bwana, fanya mapenzi yake, wala usifanye yale ambayo ni kinyume na mapenzi ya Baba wa mbinguni. Wakorinto wa kwanza 13:1. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 13 mstari ule wa kwanza. Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliyayo upatu uvumao. Kama sina upendo, nimekuwa kama shaba iliyayo, yaani ni kitu bure, kama sina upendo. Nijaposema kwa lugha za wanadamu. Sasa ukiendelea mistari mingi inaeleza sana, hata ni ukiwa na imani ya kuhamisha milima alafu una upendo wa Mungu ndani yako, Biblia inatuonyesha kwamba ni kazi bure. Cha kwanza ni upendo. Ndio sababu katika somo hili ukifuatilia masomo yaliyopita tangu Jumatatu kwenye YouTube channel hii, utaona kwamba tumepata kufundisha msingi mkubwa, msingi haswa au msingi wenyewe wa mambo yote tangu kuumbwa ulimwengu, habari za ukombozi, habari za Yesu kwenda msalabani, namna ya kanisa kusimama. Uimara wetu ni upendo wa Mungu. Vitu vizuri na kila unachokiona kilicho chema ni upendo wa Mungu Baba, ni upendo wa Mungu wetu, ni upendo wake. Hivyo kwa hiyo anasema hapa, maana yake anaonyesha msingi pekee katika sura ya 13 yote ya Wakorinto wa kwanza 13, nijaposema kwa lugha za wanadamu, nijapohamisha milima, nijapofanya unabii, kama sina upendo nimekuwa ni kitu bure. Maana yake hilo litaanguka tu. Lolote tulifanyalo nje ya upendo wa Kristo ni bure. Maana yake litapeperuka, litaanguka, haliwezi kusimama. Ila tukifanya kwa upendo wa Yesu, maana yake tayari tunao msingi. Maana upendo wa Kristo ndio msingi wenyewe wa ulimwengu, wa kimbingu, wa kiroho. Ndio msingi mara ambapo jengo likijengwa hapo linasimama, linakwenda, linaendelea. Hakuna kupasuka, hakuna kuanguka. Hata zije uvumi wa namna gani, nguvu za namna gani, upepo wa namna gani, jengo halianguki. Kwa nini? Lina msingi imara, limejengwa kwenye upendo ambao ndani yake ndiko kuna neno la Mungu ambalo hilo linaweka imara, ni nguzo imara.
Ni nguzo imara, linatupa kusimama hata itokee mawimbi na mtikisiko wa namna gani. Hakuna kitakachotuondoa, kama alivyosema kule kwenye Warumi, hakuna kitakachotutenga na upendo wa Yesu. Usitengwe na upendo wa Yesu kwa sababu ya kutafuta chakula, kwa sababu ya kutafuta fedha, kwa sababu ya elimu, kwa sababu ya maisha, kwa sababu ya lolote. Endelea kukaa nyumbani mwa Bwana. Upendo wa Kristo uongezeke na kuongezeka. Haleluya. Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili 5:14. Wakorinto wa pili 5:14. Neno la Kristo linatuambia, maana upendo wa Kristo watubidiisha, maana tumehukumu hivi ya kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya wote, basi walikufa wote. Maana upendo wa Kristo watubidiisha, tunapata bidii. Upendo wa Kristo unaleta nguvu, unatupa hamasa, unatupa ndani yetu kuwa na uwezo wa kuendelea kuhudumiana, kutumikiana, kutoa upendo. Upendo wa Kristo watubidisha. Kumbuka tumeanza na Mathayo 24:12 hadi 13. Mstari wa 12, Yesu anasema maasi, uovu, mabaya yanapoongezeka, upendo wa wengi utapoa. Lakini upendo ulio na msingi ambao ni upendo wa kweli hautapoa. Hapa katika Wakorinto anasema huo upendo hutubidiisha. Kwa hiyo bidii yetu itaongezeka, wala sio kupungua, ila bidii yetu itaongezeka. Wamekuudhi pale kanisani, bidii yako itaongezeka kumpenda Yesu, kwa sababu hayo inakuwa ni kama chachu ya kutusaidia kuimarika katika imani. Wala usirudi nyuma. Wamekuudhi, wamekutenda mabaya, usikubali kulegea, wala usikubali kuchoka. Endelea kumtafuta Yesu kwa nguvu zako zote. Tafuta upenyo, tafuta namna nzuri itakayokufanya. Kama unaona hapo mambo hayaeleweki eleweki, hama, ondoka hapo. Kama wanakuchosha kila saa ni shida, tafuta upenyo, ondoka hapo. Makanisa yako mengi, mahali ambapo Yesu anaweza kaabudiwa katika roho na roho yako mengi, ila uwe makini ni mahali gani unaenda, sababu sio kila mahali unaweza ukaenda. Tafuta upenyo, angalia, msikilize Roho Mtakatifu, yeye atakuelekeza kama ubaki na kama unabakije, kama utoke na unatokaje. Roho Mtakatifu atakusaidia. Haleluya! Upendo wa Kristo utubidisha, unatufanya tuwe na bidii, tuwe na juhudi ya kuendelea kumpenda, kutumikiana, kufanya kwa utukufu wa Mungu Baba. Upendo wa Yesu mwaka huu tena ukafanye bidii ndani yako, ukakutie tena nguvu, ukawe na juhudi na bidii katika kumtumikia Yesu, katika kutenda kazi yake, katika kutimiza mapenzi yake. Wezeshwa kwa upendo wa Yesu, tiwa na uwezo na nguvu. Upendo wake unatubidiisha ili kuitenda kazi ya Bwana, ili kuendelea kutimiza mapenzi ya Mungu. Upendo wa Kristo unatubidiisha. Upendo wa Yesu unatufanyia ndani yetu tuwe na bidii. Upendo hauhesabu mabaya. Upendo hauna udhalimu. Upendo haujivuni. Huangalia yaliyo mema. Huangalia yaliyo mema. Haleluya. Huangalia yaliyo mema. Galatia 5:13. Galatia sura ya 5 mstari wa 13. Maana ninyi ndugu mliitwa mpate uhuru, lakini uhuru wenu usiwe sababu ya kufuata mwili, bali tumikianeni kwa upendo. Bali tumikianeni kwa upendo. Tumeitwa tuwe huru, lakini Biblia pia inatuelekeza, neno la Kristo linasema tusije tukautumia huo uhuru vibaya, tusije tukatumia huo uhuru tunavyotaka, ila uhuru huo katika upendo wa Kristo tuwe na juhudi, tuwe na bidii ya kutumikiana, bali tumikianeni kwa upendo, kufanyiana wema, kufanyiana mazuri. Tusijiandae kufanyia watu mabaya. Mwaka huu akili yako ilikuwa imelenga kulipa kisasi, hilo litupe mbali, hilo achana nalo, ni la shetani hilo, sio la Mungu. Hilo ni la shetani, hilo ni la ibilisi mwovu. Weka huko, mtupie shetani bidhaa yake, mtupie mali yake, mwambie chukua, sitalipa kisasi.
Acha Yesu mwenyewe ahusike, akafanye mwenyewe. Yesu akapigane mwenyewe. Wamekudhulumu, acha Yesu atakurudishia mara mia, mara mia, mara mia ulichodhulumiwa. Mungu si amesema nitarudisha miaka iliyoliwa, nitarudisha vilivyoliwa, nitarudisha vilivyoibiwa, atavileta. Maana yake ni kwamba kumbe tunaweza, kuna wakati tunaweza tukachukuliwa au tukadhulumiwa. Anasema upendo wa Kristo tubidiisha. Hapa katika Wagalatia anasema tumepewa uhuru, tusiutumie huo uhuru vibaya, bali kutumikiana katika upendo. Sasa hivi watu wametumia uhuru vibaya, na niseme hasa kwa Wakristo, uhuru wa Kristo tunautumia vibaya. Yaani na tunarudia rudia haya mambo kwa sababu yanazidi kuongezeka, alafu yamesumbua, yamekwaza sana, yamechafua, hasa kwa habari ya wanawake katika mavazi. Sisemi tu wanawake, hata wanaume. Mwanaume anasuka, mwanaume anavaa hereni. Wewe ni mwanaume sasa mwanamke. Wanaume wamejibadilisha, wamekuwa wanawake, wanawake wanajibadilisha kwa wanaume. Mungu alituweka kila mmoja kwa nafasi yake. Ukiwa na upendo wa Kristo ndani yako, huwezi kujibadilisha badilisha. Utampenda Yesu na akili zako zitazama kwa Yesu. Kwa hiyo habari ya mavazi mengi, habari ya mapambo ya hovyo hovyo, kuzidisha mapambo kwa wewe mwanamke haitakuwa kwako, ila mapambo ya rohoni, kupamba moyo kwa nyimbo, kwa neno, kwa utakatifu, kwa wema. Upendo wa Kristo utajaza moyo wako. Sasa tumetumia uhuru vibaya. Watu wengine wametumia Ukristo ambao ni uhuru ambao Kristo Yesu ametuletea vibaya. Wanavaa wanavyotaka, wanafanya wanavyotaka, wanatoa sadaka wanavyotaka, yaani vitu vya hovyo hovyo vingi. Badilika. Kama wewe unanisikiliza umefanya hivyo, badilika. Au na wewe kahubiri, au tumia ujumbe huu, tuma clip kwa wengine, utakuwa umehubiri, utakuwa umehubiri. Watu wametumia uhuru vibaya, lakini Mungu ametupenda, hajatupenda kwamba ametupa uhuru wa kufanya hovyo hovyo, kuvaa vinguo vya hovyo kanisani, barabarani watu wanapita na nguo zile za kulala, yani zile za kulala usiku kitandani ndio wanazotembea nazo njiani. Watu wanaishi maisha ya hasira hasira, kuchukiana chukiana ndani ya kanisa, wanachukiana, watumishi kwa watumishi wanachukiana. Yani wengine wametumia uhuru vibaya, kwa sababu ana pesa basi anatumia sadaka vibaya. Mwingine anatumia washirika kuwasisitiza mambo ya kutoa toa, yani uhuru wanatumia vibaya. Wameweka masadaka ya ambayo sio hayatakiwi wala. Uhuru tumeutumia vibaya. Uhuru umetumika vibaya. Na hii lazima tutoke huko. Kama tunaitaka kwenda mbinguni, lazima tubadilike. Lazima kanisa libadilike. Madhehebu, naposema hivyo, madhehebu sehemu kubwa tumeutumia uhuru vibaya. Ni nini? Upendo wa Yesu umetoweka. Upendo wa Yesu ukiwepo ndani ya mtumishi, ndani ya mshirika, ndani ya muumini wa Yesu, ndani ya mtu wa Yesu yeyote. Uwe askofu, uwe mchungaji, mwinjilisti, uwe nabii, uwe mtume, uwe mwalimu, upendo wa Kristo ukiwepo, utafanya kwa vipimo, utafanya kwa uaminifu, utafanya bila kuleta shida. Kwa sababu upendo wa Kristo ukiwepo, huo una ulinzi, unalinda, tunapata hekima, tunapata maarifa. Tutafanya kama Kristo anavyotaka. Neema ya Kristo itusaidie sana. Efeso 3:17. Efeso 3:17. Waefeso 3:17. Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo. Mkiwa na shina na msingi katika upendo. Kristo akae ndani yetu, akae mioyoni mwetu, akae mioyoni mwetu. Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo. Kwa hiyo shina na msingi ni upendo. Msingi ujengwe kwa upendo, shina likatokee kwenye upendo, matawi yatokee kwenye upendo. Limeumbika jambo, limetengenezeka jambo kwa utukufu wake, na tutaongezeka na kuongezeka kwa utukufu wake. Msingi ukiwa ni upendo, msingi ukiwa ni upendo, tutumikiane kwa upendo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo katika hiyo Efeso 3:17 niende mstari ule wa 18 pia. Mstari wa 18 anasema Efeso 3:18, ili mpate ufahamu pamoja na watakatifu wote Jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina, na kuujua upendo wake Kristo upitao fahamu, upitao fahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Ili tuweze kujua upendo wake Kristo unaopita fahamu zote, unaopita akili zote, unaopita mamlaka na kila kitu. Upendo wa Kristo umepita vyote. Upendo wa Yesu Bwana wetu umepita vyote. Ili tupate kujua, basi anasema tukae ndani yake Kristo. Neno la Kristo likae mioyoni mwenu. Tena anasema msingi, shina, msingi ukiwa ni upendo. Ili tupate kujua jinsi ulivyo ukuu wake, upendo wake upitao ufahamu, na jinsi ulivyo mwingi, tupate kutimilika. Hapa kuna neno lingine, tunatimilika kwa njia ya upendo wa Mungu. Tunatimizwa au tunatimilika au tunatimilishwa kwa upendo wa Mungu Baba, hata tukawa kamili. Huo wenyewe ndio unaweza kutukamilisha. Ndio sababu kule kwenye Wakorintho amesema hata nikiwa na upendo, hata nikiwa na imani, hata nikiwa na nini na unabii, hata nikihamisha milima, hata nikifanya nikatoa masadaka mengi, lakini kama upendo wa Kristo haupo ndani ni kazi bure. Maana yake huyo mtu hajakamilika. Kwa hiyo tunakamilishwa na upendo. Tukisema upendo wa Yesu, maana yake ni Mungu ndani ya mtu. Maana yake ni nguvu za Mungu ndani ya mtu. Maana yake ni ukombozi ndani ya mtu. Maana yake ni wokovu. Maana yake ni mtoto wa Mungu. Hauwezi kuwa mtoto wa Mungu nje ya upendo wa Kristo. Watu wote duniani ni watu wa Mungu. Ila ndani ya watu wa hao wa Mungu ndio kuna watoto, kuna taifa la Mungu katikati ya dunia. Taifa la Mungu ndani ya wana wa dunia. Wana wa Mungu ambao wamepatikana kwa njia ya upendo, upendo wa Yesu ndio uliotengeneza. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Twende tukaione Wakorintho wa pili, tuingie, twende mwishoni sasa tukapate kufanya maombi. Wakorintho wa pili 13:11. Wakorintho wa pili 13:11. Neno la Kristo linatufundisha, linatupa kitu kingine kikubwa kizuri pale. Wakorintho wa pili 13 mstari ule wa 11. Neno la Mungu linasema, hatimaye ndugu, kwaherini, mtimilike, mfarijike, nieni mamoja, mkae katika amani na Mungu wa upendo na amani atakuwa pamoja nanyi, na amani atakuwa pamoja nanyi. Narudia tena mstari huo. Hatimaye ndugu, kwaherini, mtimilike, mfarijike, nieni mamoja, mkae katika amani na Mungu wa upendo na amani atakuwa pamoja nanyi. Mungu wa upendo na wa amani atakuwa pamoja nanyi. Ni salamu wanatakiwa, wanaagwa kwa ujumbe wa neno la Mungu katika Wakorintho wa pili 13. Mtume Paulo mtumishi wa Bwana alitakia kanisa, kanisa linatakiwa kuishi kwamba likae katika amani na Mungu wa upendo na wa amani atakuwa pamoja nao, atakuwa pamoja nao, atakaa pamoja nao. Kwa hiyo kaa katika amani ya Kristo tu, ukifarijiana na wengine na kukaa katika amani na Mungu wa upendo na wa amani atakuwa pamoja na wewe. Mungu mwaka huu wa 2025, Mungu wa amani na wa upendo atakuwa na sisi pale tutakaposhikilia upendo wake. Tukiushikilia upendo wake, maana yake tumemteka, tumeziteka nguvu zake. Ufalme wa Mungu hutekwa na wenye nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Ufalme wa Mungu unaopatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu ndio wanaoteka. Sasa mojawapo ya kuweza kuuteka ufalme wa Mungu ni kuwa na upendo wa Mungu, kuwa na unyenyekevu, kuwa mtu mpole, kuwa mwenye imani na mwenye neno la Mungu.
Haleluya! Namna ya kuteka ni kujaa sana upendo wa Yesu Kristo, upendo wa Mungu, ni kujaa sana upole, heri wenye upole maana watarithi nchi, lakini ni kuwa mtu mwenye neno la Mungu, lakini mwenye imani ya Yesu Kristo. Hapo unateka. Na mengine ambayo Roho wa Mungu atakwambia. Kaa ndani ya pendo la Kristo, dumu katika hilo pendo, usikubali kabisa kuondolewa kwenye upendo wa Kristo na kitu chochote, kwa sababu hakuna chochote wala hakuna lolote linaloweza kutuondoa katika upendo wa Kristo. Tunatimilika katika upendo wa Kristo, tunakamilika ni kwa upendo wa Bwana Yesu. Ili uitwe Mkristo kamili, ili uitwe mtakatifu au mtumishi wa Bwana, pakwa mafuta wa Bwana, lazima upendo wa Kristo uonekane kwako, lazima uonekane umejaa upendo. Hata watakapofanya mabaya, usijaribu kurudisha au ukatengeneza mabaya, bali mtengeneza mema yaliyojaa upendo. Kristo akae ndani yako na Mungu wa amani na wa upendo anakaa kwako. Basi ni kwa kufuata haya uliyoyasikia. Roho Bwana akusaidie kuyaishi hayo katika jina la Yesu. Mkono wa Bwana Yesu kushike ukuwezeshe, ili ukae ndani ya hayo na kuishi katika hayo milele yote na siku zote, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Karibu tuingie kuomba. Baba, asante. Jehova, asante. Ninakushukuru kwa ajili ya neno lako. Ninakushukuru kwa ajili ya msikilizaji na mtazamaji huyu. Bwana, ninaomba fadhili zako na rehema zako zikaendelee kuwa pamoja na sisi sote na kila mmoja. E Mungu Baba, tunahitaji kuvikwa uwezo wako. E Mungu Baba, tunahitaji tena kuponywa. Naomba ponya moyo wa huyu mtu ambaye walimuumiza moyo wake na upendo umepoa au umetoweka kabisa. Bwana Yesu, naomba arudishiwe upendo, arudishiwe furaha, arudishiwe amani. E Mungu wa amani, ukakae naye tena. E Mungu wa upendo, ukakae naye tena, ukaseme na yeye, ukamfundishe, ukamuonye Roho Mtakatifu, ukamrudishe arudi kwenye msingi. Msingi ni upendo, neno lako ndiyo msingi na imani. E Bwana, ninaomba uweza wako mrudishe, neema yako imrudishe, uweza wako, mkono wako mrudishe katika jina la Yesu. Ninaomba ukatusaidie. Jamii mbalimbali, familia mbalimbali zimetengana, zimekuwa na matengano kwa sababu ya kutoweka kwa upendo, kwa sababu ya maasi, kwa sababu ya maasi, wengi upendo wao umepoa. Nami naomba sai, e Bwana, nguvu zako na uweza wako ukamsaidie mtu huyu ili akakae katika pendo, asitoke kwenye pendo lako e Bwana, asiache njia yako e Bwana, akavutwe na uweza wako, akavutwe na nguvu zako, akaongozwe, akawezeshwe kwa uweza utokao juu, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya fadhili zako. Ninaomba e Baba ukasaidia watoto wako, neema yako ikawe pamoja nasi, tukadumu katika upendo. Ni nani au ni nini kitatutenga na upendo wa Kristo? Baba, neno lako limetufundisha, limetufunulia wazi wazi, hakipo hakitakuwepo kinachoweza kututenga na upendo wako e Bwana. Hakuna na kitakiwa kiwepo cha kututenga wala kurudishwa nyuma, bali tuendelee mbele. Upendo wako ukatubidishe, tujaze tena, tuendelee kuwa na bidii, wala tusiangalie makwazo, wala tusiangalie yale maneno, wala tusiangalie lolote chochote ambacho kimeendelea au kitaendelea. Tunajua umesema makwazo yanabudi kuja, na hayo yanasababisha watu kupoa katika upendo ndani ya kanisa. Ninaomba kamimine tena pendo lako, naomba kaachilie tena hekima na mafunuo na maarifa, ili watumishi wapate kuona, ili wapate kukumbuka, ili wapate kujua njia ya Bwana, mapenzi yako na juu ya upendo. Upendano umepungua hata kanisani. Mungu tusaidie, kwa kuwa inatupasa sisi kwa vielelezo. Ninaomba rehema zako, turehemu e Bwana, tusaidie Baba, liponye kanisa lako Baba, liponye kanisa lako Baba, tuponye watoto wako sawa sawa na mapenzi yako. Tuangalie kwa huruma na kwa rehema, ukaguse, ukaponye, ukaokoe Bwana, ukaondoe kila namna ya maumivu yaliyokaa ndani ya mioyo ya watu, ambapo wameleta mawazo mabaya na wameingia kufikiri kutenda mabaya. Ninaomba nguvu yako sai ipite kila mahali mahali, iondoe yale mawazo mabaya ambayo yameingia ndani ya yule kijana. Anataka kulipa kisasi, amekata tamaa, amechoka kwa sababu ya mabaya aliyotendewa. Na ninaomba sasa uwezo wako mrudishe kwenye msingi, arudi tena apate kuzaa na kuongezeka katika Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo. Fadhili zako zikawe pamoja naye na pendo lako e Mungu Baba na uweza wako e Mungu Baba, katika jina La Yesu Kristo, moto wako ulao kapite vile vya kuzimu na vya giza vinavyotafuta kukosesha, vinavyotafuta kuleta kukosa amani kwa watoto wako, kwa wateule wako, kwa jina la Yesu vibomoke, viachie vyote. Hakuna kitakachotutenga na upendo wako e Bwana, hakuna kitakachotutenga na pendo lako e Bwana. Ninaomba neema yako ikawe pamoja nasi, ikawe pamoja na vijana, ikawe pamoja na wateule wako, ili waongezwe na kuzidishwa katika upendano, katika amani ya Bwana Yesu, katika jina la Yesu, ndani ya familia, ndani ya jamaa, ndani ya jamii, kwenye maboma yetu, pendo lako tena likaje kwa nguvu. Tusaidie e Bwana, ili tushikamane katika upendo wa Kristo, katika neema ya Bwana Yesu Kristo. Tunaomba hiyo neema ikatusaidie tena e Bwana. Tunaomba tena neema yako itakatusaidia kutembea na kukaa katika pendo lako Mungu Mwenyezi, kwa rehema na neema na kwa fadhili zako, wewe uliye mkuu sana na mtakatifu na mwenye uweza na mwenye nguvu, utupendaye e Bwana, katika jina la Yesu naomba nguvu ya Roho wako ipite mahali mahali ambako adui ameachilia mbegu ya uovu na kuchukiana na kutengana, ikaanguke na kubomoka katika jina la Yesu Kristo. Uweza wako ukapite na kuviondoa vile ambavyo adui ameviachilia vinavyokusudia mabaya, vyenye hila, katika jina la Yesu. Naomba sauti yako ikaseme na nguvu zako zikatawale, ufalme wako uje, mapenzi yako yakatimizwe katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Asante Mwokozi, asante Jehova. Endelea kuponya watu wako, endelea kuwagusa. Wewe uliye na udhaifu katika moyo wako kwa njia yote, kwa kitu chochote kile, udhaifu ulio nao rohoni au mwilini, kwa jina la Yesu pokea nguvu na uwezo na uzima sasa. Inuka uwe mzima, inuka uwe na changamko la Bwana katika jina la Yesu Kristo. Inuka utembee katika nguvu zake aliye juu katika jina la Yesu Kristo. Endelea kumtumikia Bwana Yesu, endelea kumtumikia Bwana Yesu, endelea kumfuata Bwana Yesu, vikwa uwezo kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Amen. Endelea mbele kwa jina la Bwana Yesu. Tunzwa na Bwana, jazwa hekima na maarifa. Mwaka huu ng'ang'ania upendo wa Yesu, tafuta upendo wa Yesu, endelea, endelea kutafuta ili ukae kwako zaidi na zaidi, wala usipungue, bali uongezeke siku hadi siku, kwa jina la Yesu Kristo. Na iwe kwako na iwe kwetu sote wateule wa Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Karibu tena na tena katika ibada hii, katika YouTube channel hii. Kumbuka kusubscribe, kumbuka kushare na kulike, kumbuka na kucomment pia ni muhimu. Lakini kumbuka pia, nikukumbushe tena kwamba tuna huduma ya Injili mwishoni mwa mwezi huu kwenda kule vijijini. Tutaendelea kukuletea taarifa kadri siku zinavyosogea, wanapoendelea kujipanga na tunapoendelea kujipanga na sisi pia. Kwa hiyo karibu sana katika huduma hiyo. Ina gharama kubwa ya kusafirisha watu, vyombo na mambo mengi. Unajua tunakwenda kijijini. Karibu kwa ajili ya changizo, karibu kwa ajili ya sadaka, kama ambavyo pia wakati wa mitume ilifanyika. Sio jambo jipya, lilifanyika. Karibu ili huduma hiyo ikaweze kufanyika. Inakuhitaji wewe, inakuhitaji wewe. Ombea, shiriki vyote inawezekana kwa utukufu wa Yesu. Namba ya simu ni 0787 6275 91. Nairudia tena namba ya Airtel ni 0787 6275 91. Namba ya Vodacom ni 0762 282 439. Nairudia tena namba ya Vodacom ni 0762 282 439. Baraka za Bwana ziwe pamoja nawe na fadhili za Bwana. Karibu sana jioni, wewe uliye karibu, karibu jioni, jioni ya leo katika maombi na maombezi Mbweni Maputo pale jirani na kwa Halima Mdee yule mbunge, pale shule ya Bright Brain. Na pamoja na hapo tutakuwa na maombi na maombezi juu ya watoto wanaorudi shuleni. Sasa tutaombea watoto wa shule, tutakuwa na maombi kuwaombea watoto wanaorudi shuleni. Basi karibu sana katika ibada hiyo, saa 11:30 tunaanza. Bwana akutunze, akufanikishe sasa na hata milele. Amina, amina.